Mjumbe akasemaje, huyu ni mke wako na nyinyi mshakuwa mwili mmoja, kwa cha kwako cha kwake, kwa nini umempiga? Akaambia mimi sijampiga. Sasa kama hujampiga mbona anatoka damu? Hmm? Mbona anatoka damu? Wakasema kama umemchoka mtoto wa watu, ni bora ufanyaje? Bora umwache kiusalama kuliko unampiga, mwisho siku atakuja kufia ndani. Kwa kifupi, mimi kwenye ndoa yangu sijakaa sana. Nimekaa miezi 6 tu. Yalivyonishinda, nikamwambia kabisa familia, mimi hapa nilipofikia siwezi tena kuendelea. Kweli ndoa nilikuwa naitaka, lakini siwezi tena kuendelea.
Ulikaa miezi 6 tu kaondoka.
Nilikaa miezi 6 nikaondoka. Na miezi 6 yenyewe nilokaa, miezi 3 nyumbani, miezi 3 kwake. Kwamba nilienda kwake nikakaa mwezi mmoja, ila alipoondoka dada yake nikabahatika kupata ujauzito. Akanitelekeza na ule ujauzito ukiwa na mwezi mmoja. Akawa amenipa talaka ya pili kwa sababu alishaniacha. Talaka ya pili akanipa, nikaenda nyumbani nikakaa mimba mwezi mmoja mpaka nimejifungua mwanangu. Sijawahi kumuona hata sura yake, hata shilingi 100 yake. Ni mume wangu wa ndoa. Umeona? Kila kitu alihangaika ni mama yangu. Na ndio maana nampenda sana mama yangu. Nilivyojifungua yeye, kwa sababu tuliachana, yani aliniacha, alikuwa na kinyongo. Akawa kaenda sehemu akanuiza kitu kwamba huyu mwanamke mjamzito, kwa siku ambayo anajifungua afe yeye au afe mtoto. Elewa. Siku nimeshikwa na uchungu, naenda hospitali, njia imefunguka, mtoto atoke. Njia imefunguka, mtoto atoke. Kwa hiyo ikabidi mama ampigie yule mama ambaye huwaga anasaidia. Kumpigia yule mama, yule mama akasemaje, mwambieni mwenye mzigo wake, kwa sababu huyo mwenye mzigo kuna kitu alikifanya, mimi siwezi kukifanya, kwa sababu naweza nikifanya mimi baadaye ikaja kuwa lawama, kwa sababu katika hiyo familia tayari nishaonekana mimi mchawi, kwa sababu yule mama kwenye harusi yangu alisimama kama bibi.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Changamoto ya mahusiano nilokutana nayo mimi, huyu bwana nilikutana naye barabarani, yani kama yeye ni boda, dereva boda boda, akawa kanipa lift. Alivyonipa lift, wakati nashuka akaniambia naomba tubadilishane mawasiliano. Kwa mara ya kwanza nilikataa, ila alivyonibembeleza sana ikabidi nimpe mawasiliano. Tukawa tunaongea, tunachati. Mwisho wa siku akaniambiaje, nimeshindwa kuvumilia. Mimi nina hisia juu yako na sipendi kukuchezea, nataka nikuoe.
Yaani hapo anaongea kwa message, sio kwa simu.
Tulikuwa tunaongea yani kwa simu, alinipigia. Umeona? Nikaambia sawa, hamna shida. Tukikutana nitafanyaje? Nitakwambia. Siku natoka kazini, siku ya pili yake akanisimamisha, kunisimamisha akasema tutafute sehemu twende tukakae tuongee. Kwa tumetafuta sehemu mpaka wanakuwa wanauza vinywaji, tumekaa, akawa ananiambia mimi hapa nimekupenda, nataka unipe story kidogo ya maisha yako jinsi yalivyo, nataka nikuoe. Kwa mimi kwa sababu tushazoea wanaume wanakuchezea na kuacha na kuchezea na kuacha. Kwa hiyo nilijua labda utakuwa tu ni mchezo, labda naye anataka kunichezea na kuniacha. Kwa kukurupuka nikajibu kwamba niko tayari kuolewa na wewe. Umeona?
Yaani ulimpa jibu pale pale?
Pale pale nilimpa jibu, niko tayari kuolewa na wewe. Na nilimjibu hivyo kwa sababu nilishazoea kwamba mwanaume anapitia ile njia ya kusema mimi nataka nikuoe, afa akishakufunua anakuacha. Kwa yule ilikuwa ni tofauti. Umeona? Nilivyomwambia hivyo akaniambia sawa. Kapanda pikipiki nikaondoka nyumbani. Nikakaa kama wiki moja. Akawa ananiuliza unaitwa nani? Jina lako la majina matatu nikamtajia, babangu nikamtajia, mamangu nikamtajia. Akaniuliza unaishi mtaa upi, nikamtajia. Akaniambia basi wiki ijayo ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, kakaangu atakuja kama mshenga kuleta barua. Cha kwanza sikuamini. Umeona? Nikamwambia sawa, haina shida. Umeona? Ikabidi nimshirikishe mama lile swala. Mama akasema umemchunguza vizuri huyo mwanaume?
Binafsi yangu mimi alivyokuwa ananiambia yale maneno ananiambia na anaonekana ni mkarimu, ana maneno matamu. Nikamwambia mama, mimi namuona ni mtu mstaarabu na ni mtu ni mzuri ananifaa. Kwa sababu ukitaka kuangalia nimekaa mpaka sasa hivi na miaka 25 nipo tu nyumbani sijaolewa.
Wakati ulikuwa na miaka 25.
Yeah, nilikuwa na miaka 25. Nimekaa tu mpaka nyumbani mpaka sasa hivi sijaolewa. Ngoja niolewe nijaribu bahati yangu na mimi. Umeona? Mama akasema sawa kama umekubali mwenyewe. Umeona? Ilipofika ile Jumamosi kweli kakake akaja, akaleta mahari. Walivyorudisha majibu kweli hakuchelewa. Akaleta mahari hapo hapo, kwa sababu wao ndio walikuwa wanapanga tarehe ya ndoa, walipanga tarehe ya ndoa ambayo ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 12 2020. Mimi ndo nimeolewa. Yaani tunakaribia mwaka 2021. Nimeolewa. Ila kabla sijaolewa nilianza kusikia maneno kwa watu kwamba yule mwanaume kwamba hafai, yani mwanaume ambaye ni mnyama, yani ambaye hajui thamani ya mwanamke, anapiga wanawake, ananyanyasa wanawake. Kwa binafsi yangu mimi nikawa nasema hapana, hao watu tulikuwa ni waongo, wananionea gere kwa sababu mimi nafanyaje? Nataka kuolewa. Umeona?
Ina maana kwamba watu walikuwa wanamjua tabia zake.
Watu walikuwa wanamjua tabia zake, ila kwa sababu mimi sijawahi kufahamiana naye na sijamchunguza kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikajua anafanyaje, wananidanganya. Nakumbuka siku nimekaa nimewekwa ndani. Kwa sisi Waislamu ukiolewa lazima uwekwe ndani kama ndoa yako ya kwanza. Nimewekwa ndani siku ambayo nipo kwenye mafundo, alinipigia simu. Akaniambia, kwa sababu yeye kabla anavyonitongoza aliniambia mimi nina mke mmoja. Ila nataka nikuoe wewe nikufanye mke wa pili. Mimi nikakubali kwa sababu sijawahi kuolewa, nikakubali kuwa mke wa pili.
Ulikubalije na bado binti mdogo? Sasa ulikubali vipi yani kuolewa mke wa pili ukiwa na miaka 25, binti mdogo, hujawahi kuolewa popote?
Ndio hivyo. Kuna msemo unaosema kwamba ngoja niolewe nitoe gundu. Kwa nini mpaka miaka 25 mimi bado niko nyumbani, wenzangu wote wanaolewa, mabinti wadogo wanaolewa, mimi mtu mzima niko nyumbani. Imetokea fursa ya kuolewa hata kama mke wa pili. Ngoja nifanyeje? Nikubali. Nikawa nimekubali. Akanipigia simu akasemaje? Siku yani mfano kama leo ndo nachora piko ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi, Ijumaa ndo ilikuwa sherehe, Jumamosi usiku wangu wa zawadi, Jumapili ndo ilikuwa ndoa tarehe 27. Akanipigia simu Ijumaa ambayo nilienda kuchora piko. Halo, vipi? Safi, mzima mzima eh. Nilikuwa nakupa taarifa kwamba wake zangu wamerudi. Wake zako? Eh. Wake zako gani? Wewe uliniambia una mke mmoja. Hamna, nilikudanganya, nina wake watatu. Umeelewa? Nilikata simu. Nililia sana ile siku. Umeona? Nikamshirikisha mamangu mdogo, mamangu mdogo akasemaje, sasa utafanyaje na watu washagharamia kila kitu na ndoa kesho kutwa itakuwaje? Ikabidi nimpigie mama simu, nikamwambia mama, mimi kuolewa sitaki. Nimegaili kuolewa, sitaki niolewe kwa sababu kama mchele watu utakaa ndani watu watakula, kama sare zilizoshona watu wakitokea msiba tutavaa tutaenda nazo. Umeona? Kama yani kila kitu kitafanyika kwa muda wake. Ila mimi kuolewa sitaki. Mama akasema unanitia aibu mwanangu, nishaalika watu nini na nini. Nikamwambia mimi mama, haijalishi. Lakini kwenda kuolewa nikakae na wanawake wengi siko tayari.
Mwanzoni alikwambia na mke mmoja.
Mwanzo aliniambia na mke mmoja. Umeona? Mama akanishauri shauri pale, na mimi nilivyokaa nikafikiria, mamangu kanigaramia toka akiwa mdogo, kwa sababu babangu alinitelekezaga toka nikiwa na siku 2. Kwa hiyo mamangu ndo alihangaika kwa kila kitu. Nitaka kuangalia kanisomesha, kanifanyia kila kitu. Ndugu alimtenga kwa hata kwenye shughuli yangu aligharamia yeye mwenyewe zile gharama, nikamuonea huruma, nikaingiwa na uchungu. Nikamwambia nilivyolala ile Ijumaa, nilivyoamka Jumamosi nikamwambia sawa mama, nimefanyaje? Nimekubali kuolewa. Nikarudi nyumbani Jumamosi nikafanywa usiku wa zawadi, hatimaye ikafika siku ya ndoa nikaolewa. Ila pia alinidanganya kwa sababu sikukuta wake watatu, nilikuta wake wanne. Nilikaa kwenye ndoa yangu ndani ya mwezi mmoja kwa furaha sana. Yaani alificha makucha yake kiasi kwamba kama ni alinionyesha kama ni mtu mzuri sana. Mpaka wazazi wangu walipokuja kunitoa saba, nikawa nawaambia yaani huyu mwanaume walikuwa wanamsingizia mama, mbona mwanaume ni mzuri sana, yaani ana moyo mzuri.
Umekaa naye mwezi mmoja.
Nimekaa naye mwezi mmoja. Ulivyoisha mwezi tu, kwa sababu kuna dada yake alitoka Kigoma, kwa sababu ni mtu wa Kigoma. Alikuja kunikaliza saba, akaondoka kama mwezi mmoja. Alivyoondoka tu dada yake ndo akaonyesha yale makucha yake sasa. Umeona? Mwanamke wa kwanza kamwacha, niko mle mle ndani.
Aliacha wanawake wote watatu, tukabaki wanawake wawili tu mle ndani. Umeona? Tukabaki wawili, tukawa tunaishi, tumeishi ishi hivyo hivyo. Yaani yeye hataki, ana masharti yake anakuwekea kwenye ndoa yake. Kwenye ndoa anakuwekea masharti. Anakuambia bwana, sitaki uende kwa jirani, sitaki uende yani kokote kule. Hata ukitokea msiba wa jirani hamna kwenda. Sasa mimi ni binadamu kakaangu, kwa sababu siwezi nikasema nikakusikiliza wewe useme msiba umetokea afu nisiende. Kwa sababu wewe upo kazini, siku nimedondoka mimi, huo jirani ambaye unanikataza mimi nisiende kwake ndo atanisaidia mimi. Umeona? Akawa ananiambia hamna, wewe mwanamke unaonekana mjeuri. Nikamwambia mimi sio mjeuri, ila ni halisia ya maisha ambayo binadamu tunatakiwa tuishi. Nilivyokuja kumjua vizuri, yani kwa pale mtaani pote hakuna jirani hata mmoja anayeongea naye. Yaani kiasi kwamba akagombana na majirani wote. Nilichompendea yule baba kwenye chakula sio mchoyo. Yaani unakula unachokitaka. Lakini anakwambia ndani kwangu sitaki umwage chakula. Pika chakula kinachokutosha. Hujashiba ingia jikoni tena upike. Unaona hiki hapa ninapika kinanitosha, nakula kinanitosha. Usimwage chakula ndani kwake. Kwa hiyo alikuwa anafanya kila kitu. Ila kilichokuja kuniuzi mimi, kwa sababu kabla hajanioa nilikuwa nishamwambia kitu gani sikipendi, kitu gani napenda. Nikamwambia mimi katika maisha yangu namtaka mwanaume anayejua thamani ya mwanamke, namtaka mwanaume ambaye anajua kujali, anajua kupenda. Simpendi mwanaume anayepiga. Simpendi mwanaume mshirikina. Umeona? Akaambia mbona hivyo vitu mimi vyote sina. Umeona? Lakini nilivyoingia kwenye ndoa yangu, nilipomaliza saba tu. Japo alikuwa ni mzuri, mimi sijawahi kufanywa vitu, lakini nimeona anawapiga wake zake, anawapiga na kunaona, anawatukania mama zao naona. Umeona? Inafika kipindi kuna chumba ambacho alikuwa anakifungia tu ndani humo hicho chumba haruhusiwi kuingia mtu yote zaidi ya kwake mwenyewe. Umeelewa? Alafu mimi nina yale, kuna matatizo yangu nilikuwa nayo, kama tuseme kama nina maruani. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nikipandisha majini yangu yanatoboa siri. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tupatane mimi na yeye ni hicho, kwamba namtobolea siri zake. Ndipo alipoamua kwenda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, mganga akamwambiaje, umepata mke mzuri sana, mke ambaye ana nyota nzuri. Ila mke wako akuzidi nyota kwa sababu mke wako ana nyota kali kukushinda wewe. Yeye akasemaje, haiwezekani mwanamke awe ana nyota kali kunishinda mimi. Kwa hiyo alienda kunifunga nyota ili niwe chini yake. Umenielewa? Kitu ambacho mimi nilikikataa kwa sababu katika maisha yangu huwezi kwenda kuingia tu sehemu bure bure. Kuna mtu ambaye nilimpata mamangu mmoja akaniambia, yaani mwanangu, kwenye hiyo ndoa unayoingia ni ndoa ngumu sana. Na huyo mwanaume wewe umuwezi, ana vita vikubwa. Sema tu nakupa dawa ya kujilinda wewe kama wewe. Chochote kibaya atakachokufanyia hakiwezi kuzuru. Kwa hiyo alipokuwa anafanya ile mambo yake ananishindwa, ndio akawa anaanza kunitukania mamangu, wewe labda wewe malaya, wewe mchawi na familia yako. Nikamwambia wewe unanihitaji mimi mchawi na unanihitaji mimi malaya, kati hali ya kwamba ulinitongoza mwenyewe tukakubaliana ukanioa. Ningekuwa mimi malaya usingeniweka ndani. Umeelewa? Haiwezekani. Wewe ni malaya tu, wewe mdangaji, kwa sababu nimesikia habari zako, wewe ulikuwa malaya sana, unadanga sana. Nikamwambia sawa. Siku vipigo vilivyozidi na matusi yalivyozidi nilimjibu. Kuna siku moja nilimpa kauli chafu na mimi. Ile siku ambayo sitoisahau. Aliniita malaya. Nikamwambia mimi sio malaya. Mimi ni mke wako. Alafu unaniita malaya mbele za watu. Bora ungeniita ndani, mke wangu, labda umefanya kitu sijakipenda. Uniite nitukane unavyoweza. Tukiwa ndani, hata mke mwenzangu akisikia sababu, kwa sababu sisi wote ni wake zako. Ila yeye akiwa na hasira anapaza sauti, yani watu anajaa kibao anaanza kutukana, matusi ya nguoni, kitu ambacho sio kizuri. Hajui thamani ya mwanamke. Cha kwanza, ni mtu ambaye ananyanyasa wanawake. Unyanyasaji wake ananyanyasa wanawake kijinsia. Yaani kwamba it means kwamba ukimkataa anaanza kufanya kitu chochote, labda kimazingira ukamkubalia. Bora mradi tu anataka akujue jinsi ulivyo, afu anakuacha. Yaani kwa kifupi ni mzinifu. Lakini uzinifu wake anaufanya kama kuoa. Mimi si nimekukatalia, amenitaka, nimekukatalia, umenitongoza, nimekukatalia, au nimekukubalia, afu anakuambia nipe mzigo. Wewe unasema ah, mimi siwezi kukupa mzigo mpaka nifanyaje? Mpaka unioe. Anakuambia ah, kumbe huyu anataka hivyo. Kwa hiyo anaweza kafanya kitu kwa kukuoa kwa sababu ya kukomoa tu, akuone jinsi ulivyo. Akishaona labda sio hauna vitu vyake, anakubwaga. Wanawake wengi ambao wamewafanyia hivyo.
Na historia zake tunazo. Nilivumilia sana kwenye ndoa yangu. Sana. Kwa kifupi mimi kwenye ndoa yangu sijakaa sana. Nimekaa miezi 6 tu. Yalivyonishinda. Nikamwambia kabisa familia, mimi hapa nilipofikia siwezi tena kuendelea. Kweli ndoa nilikuwa naitaka, lakini siwezi tena kuendelea.
Ulikaa miezi 6 tu kaondoka.
Nilikaa miezi 6 nikaondoka. Na miezi 6 yenyewe nilokaa, miezi 3 nyumbani, miezi 3 kwake. Kwamba nilienda kwake nikakaa mwezi mmoja, ila alipoondoka dada yake nikabahatika kupata ujauzito. Akanitelekeza na ule ujauzito ukiwa na mwezi mmoja. Akawa amenipa talaka ya pili kwa sababu alishaniacha. Talaka ya pili akanipa, nikaenda nyumbani nikakaa. Mimba mwezi mmoja mpaka nimejifungua mwanangu. Sijawahi kumuona hata sura yake. Hata shilingi 100 yake. Ni mume wangu wa ndoa. Umeona? Kila kitu alihangaika ni mama yangu. Na ndio maana nampenda sana mama yangu. Ambao huwa kila siku namwombea dua Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu ili kwa baadaye aje aone mafanikio yangu. Nilivyojifungua yeye, kwa sababu tuliachana, yani aliniacha, alikuwa na kinyongo. Akawa kaenda sehemu akanuiza kitu kwamba huyu mwanamke mjamzito, kwa siku ambayo anajifungua afe yeye au afe mtoto. Elewa. Siku nimeshikwa na uchungu, naenda hospitali, njia imefunguka mtoto atoke. Njia imefunguka mtoto atoke. Kwa hiyo ikabidi mama ampigie yule mama ambaye huwaga anasaidia. Kumpigia yule mama, yule mama akasemaje, mwambieni mwenye mzigo wake. Kwa sababu huyo mwenye mzigo kuna kitu alikifanya, mimi siwezi kukifanya kwa sababu naweza nikifanya mimi baadaye ikaja kuwa lawama, kwa sababu katika hiyo familia tayari nishaonekana mimi mchawi, kwa sababu yule mama kwenye harusi yangu alisimama kama bibi. Kwa sababu mimi bibi yangu ashakufa. Umeona?
Yule ambaye alipigiwa simu kwamba msaidieni mtoto huko.
Kwa hiyo mama akaamua kumpigia simu mume wangu. Alipompigia simu mume wangu, yaani muda huo alivyonipigia simu na mimi huku nikafanyaje? Nikajifungua. Nilivyojifungua nimekaa siku ya kwanza ya pili tukaruhusiwa. Akaja mwenyewe hospitali akalipa bili zote za hospitali. Akamuita mtoto wake jina kwa sababu nimemzalia mtoto wa kike. Akamuita jina, akamwazinia. Akawa anamtemea temea mate kwa sababu kutoa kile kifungo au manuizi alikuwa amemnuia. Tumefika nyumbani tukawa tunaishi. Likaja sakata la wazazi, huwezi kulea mtoto peke yako, nitakuwa urudi kwa mume wako mkalee watoto. Nikaambia mimi siwezi kurudi kwa sababu mambo aliyonifanyia mume wangu na nyinyi wenyewe mnajua. Mama yangu na mamangu mdogo alisema hamna, kabadilika. Mimi kauli yangu moja nikasema kwamba siku zote wanasema mja asili aache asili yake hata siku moja. Unaweza kumuona mwema hapa afu mwisho wa siku kumbe bado ni mbaya. Wazazi wakaning'ang'aniza sana, nenda, hauwezi kulea mtoto peke yako. Nikamwambia sawa. Nilivyotoka tu 40 akaja akatufuata nikakaa. Kipindi hicho na mke mwenzangu naye alikuwa mjamzito, kwa kaenda kwao kujifungua. Nimekaa na mume wangu mimi wiki 2 toka nimetoka 40. Yaani salama, nakula vizuri, hanipigi, hanisemishi vibaya. Yaani siku tu aloingia ule mke mwenzangu ndani kajifungua kaleta mtoto mwingine wa kike. Ndipo mateso yangu yalipoanzia tena. Nikakaa mpaka mwanangu akatimiza miezi 4 kasoro. Kila siku ni kipigo. Yaani kila siku ananitukana, yakanishinda. Kuna siku alinipiga sana mpaka yule mke wake akamwambia usimpige kwa sababu unavyompiga unampiga kambeba mtoto mgongoni. Basi mwekeni mtoto chini afu ndo uende kufanya ndio kumpiga.
Wakati huo mtoto na umri gani?
Ana miezi 3. Umeona? Mimi nikamwambia mwanangu simshushi kwa sababu mwanangu nimemzaa kwa uchungu sana. Simshushi. Akitaka tu atuwe wote mimi na mtoto wake. Alivyonipiga uvumilivu ulinishinda kwa kipindi kile. Nikaamua kumpeleka kwa mjumbe. Kwa sababu siku zote alikuwa akinipiga uga nilikuwa naishtakia tu familia yangu, lakini katika familia yangu kwa sababu mimi tunajua ni mzungumzaji sana, naongea sana. Kwa hiyo yeye nilikuwa naonekanaga mimi ndo nini na makosa, yeye hana makosa, kwa sababu ukimwangalia hivi hata sasa hivi akija hapa huwezi kumzania kama ni mtu anayefanya mambo, anaonekana kama anasingiziwa. Nilipompeleka kwa mjumbe akaitwa, akaambia najua wewe ni huyu ni mke wako, umeona. Kwa kama mke wako hukupaswa kumpiga, mambo yanazungumzika tu. Eti Kisa alichonipiga kwa nini? Mimi nilimkataza kwa sababu tulikuwa tunaangalia TV, tulikuwa tunafuatilia labda tamthilia. Umeona? Nilikuwa kwa sababu mimi nilikuwa na kipaji cha sanaa, kwa hiyo nilikuwa napenda wasanii labda wanavyoigiza, kuna tamthilia nilikuwa nafuatilia. Nilimkataza asilipie kingamuzi, kwa nini kalipia kingamuzi?
Yaani hakutaka uangalie TV.
Hataki tuangalie TV. Anakwambia TV yeye ni cha yaani kila kitu kilichokuwepo ndani ni cha kwangu mimi. Kwa hiyo hakuna mtu wa kuruhusu kukishika mpaka nikuruhusu mimi mwenyewe. Mjumbe akasemaje, huyu ni mke wako na nyinyi mshakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo cha kwako cha kwake. Kwa nini umempiga? Akaniambia mimi sijampiga. Sasa kama hujampiga mbona anatoka damu? Mbona anatoka damu? Wakasema kama umemchoka mtoto wa watu, ni bora ufanyaje? Bora umwache kiusalama kuliko unampiga, mwisho siku atakuja kufia ndani. Kwa sababu tulivyorudi tu kwa mjumbe, tulifika nyumbani, kipigo kiliendelea pale pale. Nimekaa kama wiki mbili. Mwanangu akawa ametimiza miezi 3, yani miezi 4 kasoro. Siku alinipiga sana. Uvumilivu ulinishinda. Nikawa namwambia mimi kinachofuata sasa hivi nimevumilia, nimechoka. Naomba tu unipe talaka yangu niende nyumbani. Kwa sababu nahisi naye mwenyewe alikuwa kashanichoka, labda hakunipenda au hakuwa na mapenzi na mimi. Aliamua kuandika talaka, nikaipeleka nyumbani. Wakaisoma ile talaka, wakaambia sawa, sisi mtoto tumempokea na talaka. Vipi kuhusu mtoto wako? Jibu alilolitoa kwamba mimi sijawahi kuzaa na huyo mwanamke. Kinachoniuma, angekuwa mtoto labda nilimpata tu nikalukaluka nikampata tu mtoto, lakini mtoto amepatikana ndani ya ndoa ambaye ni haki yake. Sijawahi kumchiti toka nimeolewa, sijawahi kumchiti Mungu tuseme nitoke nje, sijawahi. Iliniuma sana. Nilianza kuhangaika na mwanangu toka akiwa na miezi 4 mpaka sasa hivi ana miaka 4. Analelewa na mama yangu. Kila kitu mamangu ndo anamfanyia. Hata sasa hivi aseme mtoto yuko wapi, waga simjibu kwa sababu waga ananipigia simu mara nyingi. Namtaka mwanangu, naambia mtoto yupi? Wewe ulisema hujazaa na mimi, mtoto yupi? Akanipeleka hadi baraza la wanawake. Alinipeleka, alinilipizia kwa sababu mimi kuna kipindi nilienda kumshtaki kwamba hamhudumii mtoto. Yeye pia akalipiza kwamba anamtaka mtoto wake akae naye. Baadhi walivyoniita akaambia kwa sababu ni mtoto wa ndoa na yeye kamtaka, mwachie, huwezi jua atamfanya nini kwa sababu mtu mwenyewe anaonekana kabisa ana roho mbaya, mwachie aondoke naye. Nikasema sawa, nikamfungashia nguo mwanangu nikampeleka. Kakaa kwa babake miezi 3. Lakini mateso aliyokuwa anapata mwanangu nikashindwa kuvumilia. Mamake wakaamba alikuwa anamnyanyasa sana. Ikabidi niende kumfuata. Nilivyomfuata nimekaa naye, ndio kuna mamangu mkubwa ambaye yuko Iringa alionilea mimi. Akaniambia mlete huku, mimi niko peke yangu. Ndio nilipochukua jukumu la kumpeleka huko. Yaani
Huyo mtoto yuko Iringa?
Ya, yupo Iringa.
Kwa bibi.
Yupo kwa bibi yake.
Pole sana kwa changamoto.
Asante.
Kwa hiyo mtoto ana miaka 4 sasa hivi.
Ana miaka 4 mpaka mwezi wa 11 anatimiza miaka 5.
Na tangu aachane na huyo mwanaume kuna muda gani umepita?
Na ni mimi miaka 4.
Kwa miaka 4 bila huyo mwanaume.
Ndio.
Na labda miaka 4 hiyo uko mwenyewe ama kuna mwanaume ambaye amekuja kukufariji?
Ndani ya hiyo miaka 4 niliokuwa nahangaika na changamoto ya mwanangu, sikuwahi kutamani kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu nilijua nikiingia kwenye mahusiano wanaume ndo wale wale.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.